Na ukimwona mtu yoyote kafanikiwa ujue ni mwaminifu. Kama nilivyokupa ni mfano jana, Mtume Muhammad kabla hata kuteremshiwa Qur'ani, kabla ya kuwa na maneno yake yashaitwa hadithi au sunna, alisifika kwa sifa nini? Mpaka akaitwa Amin. Mpaka maadui zake, hakuna adui hata mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuta sifa ya uaminifu. Hawampendi wakimpiga, lakini bado vitu vyao wakiweka kwake. Sera inasema hivyo, uaminifu. Leo ukimwamini mtu hata ajira lazima akuibie. Umefanya kazi kiwanda gani, kwa mujibu wa mshahara wako, ikikadiriwa ili ujenge ufanye kazi pale miaka 20, sawa? Basi ukijenga baada ya miezi 6 tangu uajiriwe, unaambiwa huyu mjanja. Ukijenga baada ya miaka 20, we mjinga. Nataka niwaambie kitu kimoja muhimu sana. Duniani huko kuna watu wewe wanakuona mpumbavu. Usitosheke na maneno ya watu wewe kukuona mpumbavu. Jiulize, mimi mpumbavu? Kingi. Kuna watu huko wanakuona wewe mjanja, shekhe. Usihurike na maneno yao. Jiulize, mimi shekhe kweli? Kifufu, umeelewa? Kuna watu wanakuona wewe shujaa. Mimi ni shujaa kweli? Au maneno yao? Kuna watu wanakuona wewe karimu. Ni karimu kweli? Kuna watu wanakuona kinyume chake, bakhili. Ni bakhili. Yaani wewe jiulize wewe, istafti qalbaka wa in aftaka anhu nasu wa aftauka. Sijui naeleweka? Jiita tasalu anil birri, aliulizwa yule sahaba, jiita tasalu, akasema ndio ya Rasulullah. Mtume alimwambiaje? Istafti qalbaka, jiulize, jitafute wewe mwenyewe. Ukitaka kujua nini wema, ni lipi baya, nini zuri, sawa, jiulize wewe mwenyewe. Wa in aftaka anhu nasu, hata wakikuambia watu maneno, ukweli wa hicho walichosema wewe unacho na urongo wake, sawa. Al-ithmu wa karihta an yattali alaika, sawa. Walbirru matma'anna alaika nafsuka. Vitu viwili tu, wema ni ile ambayo kwamba nafsi yako inatuama na inatulia ukitaka kufanya. Kwa hiyo pale watu wanapokuambia